Na mtazamaji, sasa karibu tuweze kukujuza taarifa zetu kwa ukamilifu. Jina langu ni Sarafina Robi, mwenzangu wa ishara ni Byron Abuli. Kumbuka pia unaweza kuzipata taarifa hizi pale Facebook na Twitter @KBCchannel1 na @Sarafin_Robi. Mtazamaji, tukianza ni kwa wawakilishi wadi wamehimizwa kupinga juhudi za kuwashinikiza kuidhinisha mswada wa marekebisho ya katiba ya mwaka 2020. Kiongozi wa chama cha Amani National Congress Musalia Mudavadi anatahadharisha kwamba juhudi za kusawazisha mjadala kuhusu mswada huo huenda zikaathiri matokeo ya kura ya maamuzi. Maoni ya Mudavadi yaliungwa mkono na baadhi ya viongozi wa kidini waliotoa wito wa utulivu wakati wa kujadili mswada huo na kuwarai waakilishi wadi kutofungwa macho na ahadi za kuongezwa pesa za hazina ya ustawi wa wadi.
Kiongozi wa chama cha ANC Musalia Mudavadi amedai kwamba ikiwa wawakilishi wa wadi watashinikizwa kuidhinisha mswada wa marekebisho ya katiba, basi huenda kura ya maamuzi ikakumbwa na changamoto nyingi.
The BBI should never be seen or marketed as a deal between two leaders. Now that it has been revised, it is now more palatable. It is now a document that meets a certain threshold in terms of building consensus.
Mudavadi anasema ipo haja ya kuhamasisha wananchi kuhusu yaliyomo kwenye ripoti ya BBI.
Urge the counties to look at it objectively so that we build consensus, because ultimately it is the vote that will determine whether it passes or not. All right? So we are now on a journey. But if the county governments are forced to endorse it, that could jeopardize the referendum process.
Ni maoni yaliyoungwa mkono na baadhi ya viongozi wa kidini wanaowarai wawakilishi wa wadi kupiga msasa mswada huo kabla ya kufanya uamuzi. Wanahimiza kutilia maanani kwa maslahi ya wananchi badala ya kushawishiwa na ahadi ya mgao wa asilimia 5 wa hazina ya ustawi wa wadi.
It is such moment like this that your leadership counts for this nation. We are asking you never fail Kenyans. Kenyans will be listening to the quality of your debate, either for or against the proposed laws. However, it is good to note that the stand of the church remains the same. Our views were not and have not been included in the document. Until all Kenyans feel included in the BBI, the BBI will remain a document and not a guide. It will become a registration, but not the soul of the nation.
Haya yamewadia wakati kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga akitoa wito kwa kanisa kuunga mkono pendekezo la marekebisho ya katiba.
I'm here to appeal to you to support the BBI and its efforts to ensure corruption ceases to be a way of life in Kenya.
Mdahalo huu umeibua maoni tofauti, huku baadhi ya wanasiasa wakidai kwamba mswada huo unalenga kunufaisha baadhi ya viongozi wakati wa uchaguzi wa mwaka 2022.
Kama ako na njama ya kuondoka kwa ile mpango wa kuwa na rais, aondoke polepole, awache kutafuta vijisababu.
Nafikiri tunaanza njia mbaya. Let us not allow ourselves to be used. Tusikubali kutumiwa na mwanasiasa yoyote.
Kwingineko, chama cha ODM kimeunga mkono Mutua Katuku kwenye kinyang'anyiro cha useneta katika kaunti ya Machakos. Uamuzi wa chama hicho umejiri huku mgawanyiko ikizidi kudhihirika katika muungano wa NASA. Naye mbunge wa Kieni Kanini Kega amepuuzilia mbali madai kwamba baadhi ya viongozi wa eneo la Mlima Kenya wamepigwa marufuku kuhudhuria mkutano ulioandaliwa na Rais Uhuru Kenyatta hapo kesho. Kega anasema mkutano huo ni wa wanasiasa wanaounga mkono Rais Uhuru Kenyatta.
That during that meeting, of course, there are people who are complaining that they have not been called. I mean, they have not been invited. This function is on invitation only, and it is people who subscribe to the doctrine of His Excellency the President, who has categorically said that we want to work between now and 2022.
Nikiripotia Darubini ya Channel 1, naitwa Gladys Mungai.